Maisha yangu mia kupapasia, maneno yangu kwako yapate ingia. Hivi kweli unanipenda my dear? Mimsera harakati zangu timbwili timbwili, kuna muda mie mpaka nikabe purukushani hazieleweki, ndo nipate riziki, ila sijevunjika moyo.
Aisee, ndugu wangu. Mbona hapa sasa hivi pana majani hivi wakati ni sehemu ya mazoezi ambapo tumefanya sana mazoezi kitambo hicho. Siku hizi mazoezi hufanyi nini? Mbona majani yameota hivi?
Yaani kiukweli brother, tangu uondoke uende huko China, yaani mimi na mazoezi tuliagana kabisa, mazoezi sijafanya tena.
Ndio maana naona majani yameota sana. Hicho kile majani hivi hadi panaweza pakaota mpaka nani nyoka wakafika. Na vipi kuhusu Mariam, demu wangu yule Mariam? Maana unajua toka nimetoka China mdogo wangu. Nimemisi sana Mariamu. Yupo kweli?
Rafiki yangu Faraja,
Niambie,
wenzako mimi kuna jambo linanitatiza
jambo gani tena hilo?
kuhusu Bidani.
Kafanyaje?
Huwezi amini, juzi kati nimekutana nayo, kanitishia sana kuhusu Jason. Kaniambia kwamba nimfikishie ujumbe, na ujumbe wenyewe yani ni wa kutisha, sielewi hata nitaanzia wapi kufikisha ujumbe huu. Yaani hapa nilipo kichwa yani kinapata moto, sielewi.
Mimi naona ungemfikishia tu ujumbe, maana ukikaa kimya itazidi kuumiza kichwa. Wewe mwambie, kwa sababu wote wanaume, kwa hiyo wao watajua wao, wakikaa wataongea, watamalizana, ila wewe ukibaki nalo utaumia sana kichwa.
Sijui, nitajaribu.
Fanya hivyo shoga yangu.
Mariam yupo? Sema yani ndo kama hivyo tangu usepe. Mimi mwenyewe niliacha mazoea naye. Japokuwa watu tunakutana tu tunapeana hai tunasalimiana, lakini yale mazoea kama ya mwanzo hamna kabisa.
Oh, wa mkutanagi?
Huwa tunakutana lakini yani hatuna mazoea kama yale ya mwanzo wakati wewe upo. Sijui unaelewa?
Aisee, natamani sana tuende kwa Mariam nikamuone. Ujue mimi nataka kuoa sasa hivi toka nimetoka China nina hela ujue sasa. Alafu ukijua kule China mwanangu ujue. Mademu kule mwanangu uoe hivi hivi. Lazima uje uoe bongo huku huku. Kwa hiyo fanya juu chini unipeleke kwa Mariam bwana. Ukumbuke nampenda sana Mariam.
Bebe,
Naam.
kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu mpaka nimekuita hapa kuna jambo ambalo linanitatiza sana moyoni mwangu.
Jambo gani tena?
Ni kuhusu yule jamaa muuni ano Bidan.
Ndio Bidani, kufanyaje tena?
Jana nilikutana nayo, kwa hiyo kaniambia maneno ya vitisho mno ambayo yananiumiza moyo mpaka leo.
Maneno gani ya vitisho ambayo amekupa wewe?
Amedai kwamba anataka kulipiza kisasi juu yako na anajua udhaifu wako.
Sikia Tina, nikwambie. Kwanza nikutoe hofu, huyu mtu usimhofie kabisa. Ni mtoto mdogo tu, hawezi kututisha. Si umenielewa? Na kujua udhaifu wangu. Hana anachokijua kwangu mimi. Kwanza mtu wenyewe ni mtoto mdogo sana. Hawezi kunisumbua. Ondoa hofu kuhusu hilo, sawa? Ila mimi nitadili naye. Na hakikisha hili jambo linakaa sawa. Ila mpenzi wangu usio na hofu kuhusu yeye. Usihofie chochote. Si umenielewa?
Kwa hiyo brother, nataka niambie miaka 5 tumekaa chini hujapata kademu kazungu kazungu eh? Kwapo kikaoa mkapata mtoto tu nywele fulani hivi amazing eh? Hujapata kweli kachina miaka yote hiyo.
China unaruhusiwa, lakini mpaka umpate Mchina umuongeleshe Kichina akuelewe. Bwana, twende nikakuoe, sio kazi ndogo. Kwanza kumbuka Wachina wenyewe hata ukiwa naye mtoto haji Bongo, hata ukiwa naye ni huko huko China. Kwa hiyo China na huku tofauti. Kwanza mimi nimetamani nioe mwanamke wa nyumbani, sio Mchina. Na vipi kuhusu Hidaya, wewe demu wako yule vipi? Mnaendeleaga hivi?
Ni Daya. Mimi tangu lini Daya kwa demu wangu blaza?
Si Hidaya si ndo nani mdogo wa Mariamu?
Kikweli bwana yule alikuwa ananielewa, lakini mimi nilikuwa simfagili kabisa. Kwa hiyo ndio maana hata ulivyoondoka tu na mimi nikakata mguu mba na ni shobo zote nikafuta mpaka leo hii. Kwa hiyo sina hata shobo naye.
Da, basi fanya mimi unipeleke kwa Mariamu bwana, maana kiukweli Mariamu namkubali sana yule demu.
Hilo halina noma. Twende nikupeleke nikakuitie ubonge naye. Najua miaka mitano mingi kidogo.
Bwadu baba, ubwadu.
Twenzetu.
Hapo fresh bwana, wewe nipeleke mimi niende nikamuone bwana Mariamu. Nimemiss kidogo. Ubwadu wa China.
Niambie, kuna jambo lingine ya hujanimisi? Tina, niambie, hujanimisi?
Nimekumisi, ila tatizo ni hicho tu kinachonifanya nakosa raha.
Sikia Tina, nikwambie. Cha kwanza, ondoa hofu kuhusu huyu mtu. Hakujua udhaifu wangu. Hana anachokijua kwangu mimi. Kwanza mtu wenyewe ni mtoto mdogo sana. Hawezi kunisumbua. Ondoa hofu kuhusu hilo, sawa? Okay, naona tu tuweze kwenda. Tutakutana wakati mwingine, sawa?
Ila sawa, moyoni nimekubali, nimeridhia, sina hiana nawe, najua ni ngumu tena kunirudia. Ila sawa, mwenzako nimekubali, nimeridhia, sina hiana nawe, najua ni ngumu tena kunirudia.
Yaani sema sasa hivi blaza. Yaani kama kweli umeamua kumchukua Mariamu unataka umuoe, bora umuoe utulie naye. Kwa sababu yani hii daa sasa hivi imebadilika sana. Yaani wanawake wengi wameshaolewa. Yaani unakuta ni binti ni mdogo tu lakini amechukuana na jamaa, hata wazazi kwao hawajui, wanaishi pamoja ili kusaidizana kodi. Kwa sababu kusema utembee tembee na hii uokote leo huyu kesho huyu kesho huyu, mara mbapo umedaka mke wa mtu. Oya.
Sasa wewe mdogo wangu, umri wangu na ndevu zote hizi. Ina maana hayo mambo wewe itakiwa wewe ndo nikufundishe wewe. Wewe mpaka mimi nimesafiri nimeenda China. Ina maana hayo mambo yote sijui. Hata kama ni umalaya nilikuwa zamani nilivyokuwa msela nini na hivi ndo nautaka niuage usela. Kwa hiyo mimi nakwambia serious, nimeenda nimepambana, nimepata akili. Najua Mungu atanijalia nitamuoa Mariamu. Nitaishi naye kama mke wangu. Kwa hiyo ukiniambia habari za kwamba sijui wake za watu sijui nini, sasa mimi nikatafute wake za watu za wa nini wakati najua mke wa mtu sumu na maziwa sina.
Sawa, mimi nakukumbusha tu kama blaza yangu, wewe ni blaza yangu, wewe nakukumbusha.
Unanikumbusha, lakini na mimi ninauelewa wa kwamba sasa hivi wake za watu sumu. Hata hapa mjini najua. Ujue maisha hapa Bongo na kule tofauti. Sawa. Kule ndio unaweza ukachukua malaya ukane fresh. Lakini tofauti na hapa wengi kama ulivyosema wake za watu sawa, sikatai. Lakini si unajua ndio maana nikwambia mimi nauaga usela.
Basi poa.
Nauaga usela wala usijali, mimi sasa hivi nimetulia.
Unajua nini shehe wangu? Bana, ngoja mimi niende nyumbani, niende nikamwagize mchunga wangu atakuja hapo nyumbani.
Haya, haina shida, karibu sana.
Akili imetoa.
Tuombe Mungu. Asante sana.
Bwana Aden. Ndio ndugu yangu. Shemeji Hidaya kaja kunilalamikia Ameniambia kwamba wewe umekuwa na majibu ya ovyo sana. Sasa ndugu yangu, yule mwanamke mimi naona mbona ametulia, ana shida. Kwa nini usitulie naye tu? Wewe unapenda kuhangaika kama mimi? Hizo pigo sio ndugu yangu.
Nisikilize ndugu yangu. Ndio. Nadhani principles zangu nazijua. Afu tena mimi sio mtu kukaa na mwanamke labda mwezi, mimi nikishapiga tembea. Siwezi kukaa na mwanamke muda mrefu. Muda wangu wa kuoa mimi bado, muda wa kula ujana.
Juma. Sasa sikia hivi. Kana nimetoka msikitini hapa na yule shehe. Sasa yule ambaye siku ile nilikwambia bwana nitakuagiza kwake. Ndio mwenyewe ndio. Ndio tulikuwa naye msikitini sasa hivi tu. Kwa hapa yupo anaenda nyumbani. Wewe maana hapa nadhani kama dakika 5-6 hivi atakuwa kashafika nyumbani. Fanya haraka haraka basi umpelekee hiyo posa. Maana yupo anakusubiria wewe. Basi sawa. Ufanye hivyo maana hiyo posa inasubiriwa kule. Haya sawa. Nakutegemea ndugu yangu.
Mshenga tena. Kosi nataka wa mke wa pili. Mbona mapya haya tena?
Kwa hiyo brother, kama nilivyokuambia kwamba yani sasa hivi dawa imeharibika ndugu yangu.
Ademi, unajua unajidanganya.
Yaani hii dawa kuwa nayo makini sana. Umeona kama hawa? Wote wanawake hao. Yaani ukiwaangalia hawa, usione wamekaa kijiweni hapa wanapiga story nini? Wanawake.
Hii wanawake?
Eh.
Kwa anasemaje?
Sikia Ademi, udogo anazalafu na mind kishenzi.
Hao wanawake wanataka kuniambia hao?
Eh, wanawake.
Hatuhitaji sisi wanawake.
Wewe, sio kinyonge mwanangu, hebu
Unamaanisha nini?
Wewe unasemaje? Sisi wanawake?
Kwani vipi?
Wewe kwani vipi na
Baridi.
Hii? Naweza mdogo wetu?
Nya.
Naweza
kibampa.
I don't want peace. I want problems always.
Mapumbavu nini watoto wa bongo hapa watusumbua, tumetoka China huko hapo waje wanisumbue mtaani ni hapa.
Achana nao brother, sote tuko mali yangu.
Sasa na wewe kwani maugomvi yenu maugomvi gani? Mbona sielewi, najikuta niko kwenye maugomvi ambayo hata sielewi.
Wewe takusikia baadaye twende.
Naanza kuharibiana siku mapema hivi.
Shoga yangu, mbona hatualikani?
Kualikana nini tena?
Mbona nasikia shemeji anataka kuoa mke wa pili.
Eh? Anataka kuoa mke wa pili?
Eh.
Umesikia wapi?
Nimesikia kwa chana akiwa anaongea na simu.
Yaani huyu mara ya kwanza nilimtisha naondoka, nikarudi. Ila amu hii atanifuata yeye mwenyewe.
Mungu wangu, yamekuwa hayo.
Vipi Mariam, za siku nyingi?
Safi. Za kunisusa.
Amna, mbona sijakususa?
Muda mrefu. Hata salamu.
Ni kweli, sema unaelewa majukumu mengi, namna gani vipi? Sema nini? Leo bwana na bonge la surprise kwako.
Surprise.
Boss.
Surprise ipi hiyo?
Sio na haraka, lakini surprise na sharti moja dogo sana. Kabla hujaiona inatakiwa nikufumbe macho.
Unifumbe macho? Sawa.
Hapo
Oh, jamani, bibi wangu. Mariamu wangu jamani. Jamani bibi wangu. Jamani.
sema nini blaza? Hapo bwana, mimi naomba niwaache. Niende.
Umetisha mdogo wangu hapa, umetisha, saluti.
Karibu.
Baby jamani. Vipi za siku? Uko poa? Jamani mpenzi wangu, nilikumisi wewe.
Nilikugusa zaidi yako kabisa.
Kweli. Tukae kidogo tu. Oh. Jamani mpenzi wangu Mariam, nilikumisi baby.
Haunishindi mimi jinsi nilivyokumisi
We kweli kweli mpenzi wangu.
kabisa, yani nilikumisi, yani nilikuwa sina raha, sina amani, yani siri, yani wakati mwingine mpaka nilikuwa naona dunia yote inanielemea.
Jamani mpenzi wangu, jamani kweli jamani, na ulivyo mzuri hivyo wajaichapa kweli hiyo.
Naona umenisimamisha lakini uongei kitu. Una shida gani?
Hivi we Bidani una shida gani? Mtu ameshakwambia hakutaki. Elewa neno hakutaki. Mbona unakuwa king'ang'anizi? Kwani wewe hujui kukataliwa? Mtu ameshakwambia hakutaki, ana mahusiano yake mengine. Mwache basi mwenzio abaki na mahusiano yake na amani. Umemfuata mtoto wake, umemtisha we mpaka sasa hivi hana amani, amekaa na kufikiria wewe, anakuwaza wewe. We mwache basi endelee na mahusiano yake. We mwache mwenzako endelee na maisha yake, na wewe uendelee na maisha yako.
Hivi Faraja, unanitaka eti?
Hamna bwana, wajaichapa nilikutunzia.
Kweli kweli.
Hauniamini?
Jamani bebi wangu wewe. Hatari.
Baby bwana, mazingira hapa hayaruhusu. Siona watoto wanapita hapa barabarani.
Asante.
Asante na wewe. Baby wangu sasa, ngoja niende alafu baadaye. Sawa mpenzi wangu. Bye. Wacha. Mariamu wangu jamani, huyu mtoto white. Sasa huyu leo lazima nikaichape, nitoe ugwadu wote wa China huyu.
Sikutaki kwa kipi ulicho nacho?
Nakuuliza kwa mara nyingine, unanitaka?
Sikutaki.
Kama unitaki, kwa nini unafuatilia maisha yangu? Mapenzi yangu mimi na Tina wewe yanakuhusu nini?
Hayanihusu kitu, lakini ameshapata mahusiano mengine, muache. Wewe hujui kataliwa?
Haya, nilivyokuwa namfuata Tina kumtongoza, nilikushirikisha? Wakati namfuata tena kumtongoza ulikuwepo? Au wakati Tina anatoka huko analetea majibu ndio nimekukubalia, ulikuwepo? Au alikushirikisha? Kinakuwasha nini? Unautaka mjegeje? Unautaka? Sasa nisikilize nikwambie. Mimi sio mtu wa kuchezea chezea. Na nikiwa serious sipendaji utani. Acha shobo. Acha shobo. Narudia kwa mara nyingine. Acha shobo.
Bidani. Mambo Bidani.
Poa.
Mbona unanipita kama unioni? Wakati kuna swala nilikwambia na unanikalia kimya.
Swala gani hiyo?
Yaani namaanisha kuna jambo nilikwambia lakini hujanijibu chochote.
Ndio nimekuuliza jambo gani? Ongea chapo, mimi na haraka.
Si nilikwambia kama nakupenda?
Wewe unanipenda mimi?
Ndio nakupenda.
Na uhakika unachokiongea?
Na uhakika nakupenda sana.
Sawa. Lakini ili uweze kuwa mpenzi wangu lazima ulale na mimi. Yaani tufanye mapenzi. Kwa hiyo kama upo tayari twende.
Jamani. Yaani sasa tumeongea leo leo. Leo leo umekubali. Leo leo tena twende tukafanye mapenzi.
Kama hutaki basi mimi naondoka.
Basi Bidani usinifanyie hivyo. Basi nimekubali.
Umekubali?
Lakini nilikuwa nina ombi moja kama.
Ombi gani?
Unajua mimi napenda mpenzi wangu au ambaye niko naye kwenye mahusiano awe na muonekano mzuri kama wangu. Simaanishi mimi ni mzuri, simaanishi napendeza, hapana. Ila tuendane. Hata tukiwa tunapita hivi barabarani mtaani, wasema wale wanapendeza, wale wanapendana. Mimi sipendi jinsi ulivyo, yani sipendi wewe muonekano wako wa nywele ulivyo kiukweli. Ila kama kuongea haya maneno nimekosea, naomba unisamehe. Samahani sana.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini sitobadilisha kwa sasa mpaka pale nitakapoamua mwenyewe, kwa sababu nikibadilika kwa sasa hivi itaonekana nimefuata maneno yako. Kwa hiyo itaonekana kama mimi nimeongozwa na mwanamke, na mimi kuongozwa na mwanamke waga sipendi. Sawa? Kwa hiyo ushakuwa bebi wangu.
Ubando limekolea, sioni pa kutokea, makopa najiogea, mwezenu nimezidiwa. Ubando limekolea, sioni pa kutokea, makopa najiogea, mwezenu.